Clip yako na Anko Zala ndo imekuja kutuletea vitu tofauti. Tumecheka pale, tumeenjoy sana.
Yeah.
Wakati mwingine natamani kujua kumtumia Anko Zala kwenye content yako kuna vitu viwili vilinipa mimi binafsi.
Yeah.
Nikaona kuna namna ambavyo Anko Zala sasa hivi ameenda sana, yani kwa hawa content creators ambao wanafanya his content, baada ya kuchapa ile content lake na tajiri akaondoka sana.
Yeah.
Yani kila kitu akigusa tu vinanyanyuka. Kwa hiyo nikasema Chino ameona mbali kuona naweza nikamtumia huyu kijana akasupport kazi, lakini kazi kawafikia watu wengi kutokana na saizi naye pia amekuwa na hiyo fan base kubwa.
Yeah. Yeah.
Lakini pia nikawaza kwa engo nyingine ni kwa namna Chino anapenda sana comedy. Unajua Chino anapenda sana comedy. Kila ukikaa naye mimi nasema vile, yani lazima akuchekeshe tu ucheke au kicheko chake kikuchekeshe yeye pia vile vile.
Yeah.
Natamani kujua ni kile ambacho nilikuwa nakiwaza mimi kiko sahihi kwenye yale mawazo ambayo ulikuja nayo kwa ajili ya kuja kwenye hii mimi kuja na hii project yako mpya ama ni la?
Haina utofauti sana na ulichokisema, japokuwa utofauti upo kwenye, unajua Anko Zala alivyotokaga tu Iringa alivyofika. Mimi pia ni mmoja kati ya mtu ambaye nilimpokea pia.
Oh.
Na alikuja nyumbani, kwa ni familia yangu kabisa. Kwa hiyo ni mtu pia ambaye kiukweli niseme ni mtu ambaye anaheshimu fadhila sana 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 sana.
Okay.
Na mambo yangu yote sijawahi kumpigia simu. Akishaona tu na kitu nimekifanya, ananiambia brother, nataka nifanye clip yako moja basi. Unaelewa sijui.
Oh yeah.
Kwa hiyo nampenda sana na ndio maana Mungu anazidi kumfungulia zaidi kwa sababu ana appreciate sana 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 na ana shukrani sana. That's why imeona imefanya vizuri pia ile clip, amekuja tumeua sana.
No masana.
So namuombea mengi sana Zala ya.
No masana. No, yeah, man.
Wana Mangenge inaendeleaje?
Wana Man Gang iko fresh, watu wako fresh sasa hivi, nashukuru Mungu alhamdulillah. Sasa hivi madogo wote wale ambao walikuwa wanakaa sehemu moja wameweza kupanga sasa hivi, wamepata hela za kupanga.
Ndio nilikuwa ninataka kuja kwa sababu sijaona zile sura ambazo nimezizoea kwa Chino.
Yes. Yeah.
Kasema Chino tayari keshapiga watu chini.
Hapana, wamechelewa tu kufika na Leikida alikuwa ana ratiba nyingine tu pia, ndio maana nikamwambia bwana inabidi twende wote huko ndugu yangu bwana.
Okay. Okay. Ah, basi ni vizuri kweli kweli.
Yes, yeah.
Kwa maana yake ni kwamba maisha yamebadilika kutoka wana Man Gang kukaa pamoja wote, maana yake sasa hivi kila mtu anaweza akapata kipato na akaweza kujitegemea, au mafanikio makubwa sana.
Yeah, mbadilika. Yeah. Yeah. Yeah, wote sasa hivi wamepanga huko.
Ya dancing, eh?
Nini?
Kwa ajira hii ya dancing ama na wenyewe wana
Yes, hii sasa hivi dancers wanalipwa, unaambiwa kama hapo kumlazi wavuvi hapo. Dancer alipwa 500,000 kwa mwezi.
Okay.
Mimi nimeona juzi nilikuwa sehemu moja.
Na ana mkataba kabisa yani.
Mimi juzi kuna sehemu nilikuwepo, kampuni fulani ilikuwa inazindua jambo fulani. Performers walikuwa wengi, wakubwa, wakina Ali B, wakina nani, lakini miongoni mwa performers ambao waliperform walikuwa ni wana Man Gang, sio Chino,
Yeah.
Wana Mangenge.
wana Man Gang dancers kama dancers, na ndio walikuwa official performer kwa sababu wenyewe ndio walikuwa wamebeba campaign.
Safi.
So namuelewa Chino akisema kwamba wanapiga show na vitu vinaenda.
Yeah. Yeah.
Si umemwona yule dada ambaye amecheza kwenye Uzalima yule dancer?
Of course, of course.
Yeah.
Anachukua mtonyo mzuri tu kabisa.
Vitu vinatokea. So mimi nataka niongee na Chino kwanza.
Kinyamwezi.
Unajua kila mtu anajua mitandaoni ametokea mambo mengi sana ambayo yanahusisha jina la Chino, ikiwemo swala la kutoa kafara watu, mambo ya ushirikina
Yeah. Yeah.
Jamani.
Yeah.
na Chino kufanikiwa.
Yeah.
Umenielewa? Inasemekana kwamba Chino bwana, hata ile ajali ya Tanga ni kama kuna mazingira alitengeneza yeye kwa faida zake
Yeah.
Okay.
binafsi kuwatoa wanaye kafara ili mafanikio ambayo anayo au anaendelea kuyapata yawe pale.
Yeah.
Yaendelee kuwepo.
Umenielewa? Sitaki kwenda huko, utasema wewe mwenyewe kama unajisikia. Ila nachotaka mimi kuongelea ni hili swala ambalo nimeona clip ya wewe na mama yako na familia yako mkiwa mnasali kabla ya kuachia hii project
Yeah.
Yeah.
ya Fashion Remix. Ni kwamba ile ilikuwa ni jibu la kwamba mimi sishiriki mambo ya shirki, ushirikina, tunasali kwa ajili ya project na sio kutoa watu kafara. Ilikuwa unajibu zile tuhuma au uliamua tu kufanya vile na yale mambo ya ushirikina umeyapotezea udili naye?
Of course tangu hii sio mara ya kwanza kabla ya kuachia nyimbo kuwa nabii mkubwa ku bless. Tunafanyaga hivi mara zote. Lakini na hii sio mara ya kwanza kumshoot mama,
Yeah.
kushuti kwa ajili ya kuachia project, na lengo na mazumuni sio kwa improve watu kwamba sisi sijui kwa vile ambavyo wanavyosema, lakini unajua mimi nampenda Mungu na namwamini Mwenyezi Mungu. So natamani katika hichi ninachokifanya pia, najua kuna vijana wengi wananipenda, wananiangalia, wananiiga kwenye kila kitu. Sitamani waangukie pabaya, sitamani waangukie katika vitu ambavyo watu wanavisema, wanavitengeneza. So unanielewa?
Mafanikio yangu hayahusiani kabisa na shetani hata kidogo.
Okay.
Yako Mungu yani yanahusiana na Mungu 100%. So natamani kile ninachokifanya ndo maisha yangu halisi. So natamani kuendelea kuwapa moyo na kuendelea kuwafanya wale ambao wananiangalia wasije wakakengeuka kwa kuamini Chino ni mshirikina. Hapana. I believe in God na nasali, namuomba Mungu, navumilia pale ninapopitia magumu, najua hapa Mwenyezi Mungu ameamua kunipitisha hapa, na kweli baadaye naisha nanyanyuka. Sijaanza leo, kabla hata kufanikiwa, ni maisha yangu mimi ni kumwamini Mungu na kusali na kumuomba mwongozo katika kazi ninayofanya. So natamani vijana wote ambao wanamwangalia Chino wasije wakakubali kabisa kuamini yale ambayo yanaongeleka. Na hata kuhusu ajali, baada ile ajali zilifuata zingine nyingi. Wewe mwenyewe nafikiri kuna moja tulikuwa wote.
Tulipata
Vipi nilikutoa nini ndugu?
kweli bwana, kweli kweli kaka.
Oh yeah.
Unanielewa sio?
Yeah.
Kwa hiyo vitu vina happen tu, ila vinakuwa vina athari kwa sababu ya umaarufu wenyewe wanasema. Unaona, na ile sio ajali, kuna ajali nyingine pia nilishapata pia nyingine tena. Lakini ndio hivyo, Mungu ananiokoa na nakuwa nimekaa vile vile. So
Ya mwisho wakati nimepata mimi na Chino, moja ya vitu ambavyo Chino nakumbuka kwa anasema da bro.
yeah.
Ah, nini ile ya Zanzibar?
Yeah, ilikuwa ajali mbaya sana.
Ah, okay. Ah, nakumbuka.
Yeah.
Vile vile uso kwa uso.
Na uso kwa uso unakutana na gari.
Yeah.
Nakumbuka Chino alikuwa anasema bro, unaona mwanangu, nawaza hadi labda watu wananiandama labda kwa sababu tukaenda kwenye risk, of course kuongea. Tupo kwenye risk, tunaenda kuongea na wazungu tena kuhusu risk nyingine.
Yes.
Kiasi kwamba hadi mwana akawa yeye sasa Chino ndo akawa anaamini au unarogwa. Mbona kama vitu havitokei?
Yeah.
Ukiwa wewe unaamini unarogwa, kuna watu wanaamini wewe unaroga. Sio, umenielewa?
Yeah.
Kuna wasanii na watu maarufu wengine wakikutana na skendo fulani fulani zinafanya deals zao, watu waliokuwa wanafanya nao kazi pengine hata kuona kama hebu kwanza nijitoe tuangalie huyu upepo upoje, kuna ukweli au hakuna ukweli. Nataka nijue hizi tuhuma za Chino kushirikishwa kwamba na mambo ya kishirikina, kutoa watu kafara, kuna namna yoyote labda unaona unakutana na comments mbalimbali kutoka kwa washirika wako wa kibiashara ambao labda wanaona kama wapendezwi, au kuna story au kuna namna yoyote unaona inakutengenezea ubaya kwenye mihangaiko yako na mambo ya kupata risk?
Of course hasa kwenye jamii. Unajua jamii habari anayonasa ndio hiyo hiyo. Hiyo nyingine kuipata ni mpaka Mungu apende. So kama alikutana na kuambiwa Chino ni mchawi au ni jini, ujue hiyo hiyo ndo anaondoka nayo hiyo. Kuijua kwamba Chino sio jini, hiyo nyingine ni changamoto. That's why unaona tunaendelea kumpa Mungu ajue mwenye jinsi ya kutetea na kuokoa waja wake, kwa sababu watu wanaiga pia. Unajua kuna watu wengine watajifunza, wengine wanaogopa, wengine wanaona kumbe ni hivi. Kwa hiyo yeye anakuwa anafanya kile kitu, anatamani kufanya kile kitu. Kwa hiyo inakuwa inawapotosha watu. So mimi naomba sana tuweke sana kipaumbele Mungu. Kwa nini yani kila mtu akifanikiwa anaonekana amelala nyoka? Kwa nini tunamweka shetani mbele? You don't know, I don't know why.
Au nyoka anachagua vyakula.
Ndio hapo yani mtu yoyote akifanikiwa, kwa nini sisi tunaanza kuwa haraka kuwataki kwenye shetani? Unaona the way ambavyo sisi wenyewe tunamhusudu shetani na kumweka mbele kwenye kazi zetu. Ni kitu ambacho hakitakiwi. Hakitakiwi, ndio maana tunaona tunaendelea kupambania. Hatutaki kitu kama hicho. Kwa nini aseme bwana Mungu kamsaidia yule jamaa akafanikiwa, afu shetani awe baadaye? Kwa nini? Yeah.
Mimi naweza nikakuuliza jambo moja. Watu wazima na Waswahili kuhusiana na swali la mafanikio, watu wazima na Waswahili ambao wamefanikiwa wanasema moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kumfanya kijana akafanikiwa ni pamoja na ku sustain na mpenzi mmoja, yani kuwa na mwanamke ambaye una malengo naye, ukaacha hizo mbombo nyingi za mara kule mara Amina mara Fatuma mara, unanielewa vizuri, yani una uwezo wa kupanga vitu vyako vizuri kwa sababu una mwanamke wako mmoja.
Yeah. Yeah.
Na nikijaribu kuangalia philosophy ya Chino, naiona hiyo kitu ndani yake, yani sioni kama ni yule mtu ambaye utakuta yuko, yani unanielewa, yani mimi ukiniambia nikutajie mpenzi wa Chino nitamtaja yule nilomuona siku moja mpaka nilomuona leo.
Kaandikwa sana.
Unanielewa vizuri. Inawezekana hii pia ikawa ni falsafa ambayo unaitumia kuona kwamba mimi na uwezo wa kusustain na huyu mama, tukatengeneza maisha, tukapanga mipango yetu na Mwenyezi Mungu akatujalia, nikaacha kuwa na vitu vingi, maisha yangu yakanyoka.
Yeah, ina asilimia kubwa sana. Yeah, inachangia kwa asilimia kubwa sana. Utulivu unachangia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wenyewe wanakuambia kuna mikosi, si ndio? Na nuksi hizo, na ni kweli zipo.
Nuksi nuksi fulani.
Ndio maana unaona hata Wasichana wanaofanya michezo hiyo hamnaga hata mmoja ambaye amekuwa bilionea.
Yeah, true.
Hamnaga. Sasa unaona jibu liko kabisa hilo.
Mafanikio hayataki uchafu.
Yes, kabisa.
Yeah, sawa.
Tunaokota okota vitu vingi huko.
Yes, kwa hiyo
Hiyo.
Chino mbona amecheka hivi?
Chino mimi nakwambia.
Ana experience, anajua washikaji zake wanaokota okota vitu vingi.
Chino kwa nini?
Mtu kuokota okota.
kichwa ni pressure. Eti tunaokota vitu.
Mimi wewe kunitokea kitu kimoja.
Boss,
Yaani na mwanangu anaamini kabisa. Kuna kipindi alikuwa na mwanamke fulani, vitu kweli vinatokea, simu zinaita, michongo
Inanyooka.
Deals nini ya jamani?
inakaa. Ila kuna kipindi akawa anaruka hivyo anaokota okota, bado yuko naye yule, lakini sijui leo anaokota huyu, baada ya wiki mbili tatu sijui watu wanakuambia nilikuwa vitu bwana, akaokota mwingine, anajikuta kuna vitu havitokei tena kwake.
Yeah.
Ila baadaye sana ndio kuja kugundua hiyo issue kwamba okay, kumbe ni hata hawa wanawake ambao sisi tunawaona tu kwa mara ya kwanza tunaamini wako sawa na nini, lakini kumbe haya mambo ambayo tunasema mtu anachukua nyota ya mtu kwenda hivi na hivi inategemea pia na hayo mambo ambayo unafanya.
Fill in the blanks kaka.
Kwa hiyo naamini kabisa.
Nataka Chino unimalizie hapo. Wewe umewezaje kusustain na mmoja? Chino, umepataje utulivu kwa sababu kwa age yako wewe na ukuona bado ni Gen Z ndo upo kwenye peak.
Chino Gen Z kaka.
Chino Gen Z bwana.
Chino Gen
Mwacheni,
Chino
Z.
mwacheni
msianze
Mimi sitaki.
Chino.
kumzeesha bwana. Chino Gen Z.
Mwacheni.
Aya.
Chino Gen Z.
Sasa Gen Z kwani anaanzia kuanzia mwaka gani?
96 fulani.
Basi ndio mimi 95.
6.
Ndio hiyo hiyo.
Aya, basi ngoja tumalize hili. Najaribu kuwaza kwamba Chino ulitumia njia gani kuweza kusustain.
Wala ndugu ya.
Anatumia, sio mpaka sasa yupo.
Anatumia.
Unasemaje Chino eh? Eti ameuliza Gen Z. Anakuangalia eti bwana.
Sasa hiyo sio Gen Z.
Mpaka sasa anatumia, yeah.
Chino, natamani kujua wewe umewezaje kwa sababu kiukweli umekuwa kwenye peak kwa muda sasa, mafanikio yapo, alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia riziki.
Yeah. Yeah.
Unajua kitu kama hicho kupata kwa vijana wa karne hii, alafu kajikuta umeamua kutulia na mwanamke kipengele baba.
Yeah.
Wewe unawezaje?
Maana usingeweza.
Hapa alipo tu hawezi. Hapo alipo tu hawezi. Tuendelee Chino.
Hapo wewe.
Ndo tunarudi pale pale kwamba plani yangu sio mbaya kwa kuwa kijana mbaya, kwa sababu hii nafasi kuwa maarufu ni nafasi ambayo Mungu anakupa, si ndio?
Yeah.
Yeah, man.
Kwa hiyo kuwa kioo wa kuigwa, so nafasi ni tunu, ni baraka. Kwa hiyo inahitaji pia uitumie vizuri kwa kuwafanya wale ambao wanakuangalia wawe watu wazuri pia, ili usitengeneze dhambi kubwa, kwa sababu hatujakamilika, lakini kuna vitu vingine unaweza kujizuia tu kibinadamu kwamba hivi vitu havitakiwi tuvitengeneze hivi, ili tutengeneze kizazi ambacho hata kesho kesho umezeeka, unaangalia unaona da, yule dogo kama mimi, lakini ni wale watu ambao wazuri sasa, ambapo wana utulivu, vitu kama hivyo.
Yeah, man. Sema nataka moyo.
Ni kweli brother. Kwa sababu
Nataka moyo sasa.
Kweli brother.
nyashi na nyashi nyashi.
Ai, nataka moyo sasa.
Yeah, aya. Chino ana eti wewe?
Mwake sio mchezo. Na sio mchezo kaka. Wewe madam wewe. Basi.
Kaka na ikiwa unapitia wakati mgumu sana. Umeona kwa
Acha tu kaka.
Sasa watu wakokota okota.
uchungu. Vitu vingi.
Achana na PSG huyu. Sisi watu wa Arsenal tunajua.
Noma.
Chino anamiliki international collaboration.
Yeah man.
Of course, of course.
International collab ambayo imetoka ina kama saa 16 hivi.
Yeah.
Fashion Remix.
Yeah man.
Sunless Africa, Tebogo Masego, Jack Black, Estukizi na jina kubwa pale Chino.
Wanamai.
Wanama.
Ndio.
Hello.
Baluza.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu mahusiano haya yametengenezwa muda gani mpaka sasa ukaweza kuwatumia watu, ama mlikutana na ukasema okay, sasa nataka tutoe hii kazi?
Mimi nachomshukuru Mungu na hasa niwashukuru sana nyinyi pia kwa support zenu, kwa sababu sasa hivi industry yetu ya Tanzania imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na hasa mimi tasnia yangu hii pia ya dance na muziki wangu unaofanya wa dance umeondoka sana.
Kabisa.
Nafikiri my brother Traveler ni shahidi, tulienda wote Burundi, aliona ambavyo mitaa imethapika. Yaani kama kashuka Michael Jackson.
Yeah man. Dai hiyo kwa noma.
Elewa sije bwana.
Hatari.
Safi.
Na yes, na vijana mashabiki ni wale wale vijana watoto, unaona bwana.
Watu walikuwa wanatupiwa hela tu.
Kwa hiyo unaona the way ambavyo kazi zetu zimeondoka sana nje ya nchi. Kwa hiyo Na wasanii wakubwa wengi sana wananitext DM, wengi sana na chat nao, na hiyo ndio moja kati ya thamani ambayo naishukuru na naithamini katika kuendelea kumove muziki kwa international.
Safi.
Mimi fikia tu mpaka na wanangu wengine Nigeria, wasanii wakubwa tu wananiambia ni Julai wananifuata kuja kunichukua niende kule. Na
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.